Leo nakwenda kuwaletea kitu ambacho mtu unatakiwa ukifanye ili kuweza kuandika CV yako vizuri na itakusaidia wewe kupata kazi Ulaya na Marekani. Kwanza, kabla ya kusikiliza ni vitu gani vinahitajika kwenye CV, unaweza ukabonyeza neno limeandikwa subscribe hapo chini, like, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Comment hapo chini utajibiwa. Kwa hiyo sikiliza kwa makini video hii mwanzo mpaka mwisho, usiishie njiani. Ni vizuri kusikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vizuri, ujue ni kitu gani kitahitajika kwenye uandishi wa CV. Watu wengi huwa wanakosea. Mtu anakuwa na vigezo vya kila aina, anakuwa na vigezo vyote, lakini kwenye kuandika CV huwa mara nyingi watu wengi wanakosea. Kwa hiyo sikiliza ni kitu gani kinahitajika na hakihitajiki katika uandishi wa CV. Kwa hiyo basi sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha kwanza ambacho hakihitajiki kwenye CV ambacho kitakusaidia wewe ili uweze kuandika vizuri CV yako na ukapata kazi. Kitu cha kwanza, umri. Usiandike umri kwenye CV yako. Hilo ni kosa kubwa ambalo litakufanya wewe ukose CV. Kitu kingine, usibandike picha kwenye CV yako. Picha hairuhusiwi kabisa kwenye CV yako. Kwa hiyo hicho pia na chenyewe kitakufanya wewe ukose visa ya kuingia Ulaya na Marekani. Kitu kingine, usiandike kama umeoa au umeolewa. Hicho pia kitasababisha wewe ukose CV, ukose kazi. Na kitu kingine ni dini. Iwe Mkristo, uwe Muislamu, usiandike dini ya aina yoyote kwenye CV yako. Na pia CV yako inatakiwa utumie lugha ya Kiingereza, itakusaidia wewe vizuri. Kama ni sehemu za wanatumia lugha zao zingine, labda Kifaransa, unatakiwa uandike kwa Kifaransa. Kama ni nchi ambayo unatumia Kiingereza, unatakiwa uandike kwa Kiingereza CV yako. Usiandike kwa lugha yako kama Kiswahili, usiandike kwa Kiswahili, hairuhusiwi. Pia usitumie mfumo wa PDF, yani format. Huo mfumo usitumie, hiyo itakufanya wewe ukose kazi na CV yako ikaonekana kuwa mbaya. Tumia mfumo wa format Word, hii inakusaidia na keyword. Hii ndio mifumo inayotumia kwenye CV. Watu wengi huwa wanakizi vigezo, mtu unakuta ameandika CV yake vizuri sana. Na pia anakuwa ameweka nani kazi yake, yani ameandika kitu anachohitaji kama ni kazi pale, ameandika vizuri sana, lakini hivi vigezo vitakufanya wewe ukose kazi kwa sababu ya vigezo vichache. Mtu labda anaandika umri, anaandika dini, ameoa au ameolewa, unabandika picha pia. Ukiandika labda kwa lugha yako kama Kiswahili hairuhusiwi. Hivi ndio vitu ambavyo haviruhusiwi kwenye CV. Kwa hiyo najua umejifunza, utakwenda kuandika CV yako vizuri na utakwenda kurekebisha. Kuna watu ambao wameshaandaa kazi zao, najua kwa kusikiliza hii video wataenda kurekebisha kazi zao. Kwa hiyo najua mmenisikiliza kwa makini. Usisahau kusubscribe hapo chini, kubonyeza alama ya kengele, na kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share kwa wengine, like, comment ili waweze kujifunza vitu vizuri. Na huu ndio uandishi mzuri wa CV. Hivi vitu najua umevisikiliza, utakiwa kuviandika ili CV yako ikakae vizuri kiusafi na utaweza kupata kazi kwa urahisi zaidi nchi yoyote ile unayotaka wewe. Asanteni kwa kunisikiliza.